Hapa na hii. Naomba unisikilize, usiseme chochote lakini nisikilize. Tanzania na Afrika kwa ujumla tuna tatizo moja. Hatupati nafasi ya kuchunguza tunachoambiwa. Sisi tukiambiwa, nasi tunachukua ile message tunaenda kumwambia mtu. Hatupati nafasi ya kuchunguza kile tulichoambiwa. Sawa. Sasa wewe uliniambia umeenda umekuta positive. Sikukatalia, nilikwambia njoo leo kwa sababu nilikuwa najua. Ukifanya kitu unachojua huna hofu. So unafanya kitu una uhakika nacho. Ukiwa mropokaji au nini, itakugharimu. Kwa sababu utafanya kitu ambacho sicho chenyewe. Na hii sio wewe tu, na hii sio wewe tu, ni wengi miongoni mwetu. Hatuna muda wa kuchunguza kile ambacho tumeambiwa au tunatakiwa kufanya. Sasa hivi ni dakika 4. Sijaona mstari wa positive. Sasa unaweza ukaenda huko ukapima kwenye bioline, daktari, mimi ni positive. Nafuu umekuja kuniuliza. Kuna mwingine aniulizi kabisa, amenitapeli bwana pesa yangu. Huwezi mtu mwenye akili timamu ukakaa unazungumza kitu ambacho ukijui na unazungumza na dunia ukijua ni wenda wazimu. Ushauri wangu kwako na kwa wengine, unapopata kipimo, daktari ni binadamu, sio malaika. Mimi ni binadamu, sio malaika. Sayansi ni kuthibitisha. Sayansi sio mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho unaweza ukasema umeoteshwa kuwa nabii. Ni imani ya mtu ina kufanya uamini au usiamini. Lakini ukiambiwa thibitisha, unathibitishaje? Huwezi kuthibitisha. Lakini sayansi haiko hivyo. Sayansi ni kitu kinachokuonesha mwelekeo au unatakiwa kuona kitu fulani. Kwa mfano, damu hii ina, au mtu huyu ana figo, au mtu huyu ana sukari, au mtu huyu ana pressure. Kitu gani kinatujulisha kama mtu huyu ana pressure? Sawa? Ndio kinakuja kipimo. Kazi ya kipimo ni kuthibitisha kile kinacho.